Nimeanza taratibu taratibu na nikapeta ada. Mlimi hauna mfupa nyote tuna
Na mnite Mr. Official Dorenzo Mnyama OG, mtangazaji wa NGENDO TV Nyarugusu Camp. Then kwa siku ya leo tunakwenda kuwaletea update ambao mtakwenda kuiwatch ndugu jamaa na marafiki. Ya mwamba, kama mambo kama na haya, maeneo ndo haya menyewe amazing sana. Tuko na mwamba hapa, nitajitambulisha kwa majina mengine nafuata. Blaza, vipi?
mambo poa, kwema, mzima.
Wema? Mzima? Mambo mengine yanasemaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata uhai.
Mshua huko? Amani ipo kabisa.
Amani ipo kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina vile vile Master T Comedian Yepek.
Master T Comedian Yepek. Ndio jina ambalo ulipewa na wazazi au ni jina ambalo unatumia tu kutokana na vijana sasa hivi tuna majina mengi sana?
Hiyo ni jina ambayo nilipewa kutokana tu na acting wangu na watu wenyewe, mashabiki wenyewe wakaamua tu huyu ni lazima tuwe master.
Kwa wewe ulijuaje kama unaweza?
Nilijuaje kama naweza?
Man.
Kwa sababu kazi ya comedian sijaanza leo wala jana. Nimeanza taratibu taratibu na nikapata support kidogo ya kazi, ndio ilinituma mpaka niwe hapa kama nilivyo kwa leo.
Na mmoja wa watu ambao walikusupport sana na ulikuwa unajua walikupush mpaka sasa hivi ulipofikia ni wakina nani ambao unaweza ukatuambia fulani alinipush au ilikuwaje mpaka ukaja kujulikana?
Yaani mtu ambaye sana tuseme aliweza kunipush kabisa na kunisongesha mbele kikazi ni director Elmika bro.
Yeah. Kwa Elimika ndo alikupush mpaka sasa ukaonekana ukawa kikazi.
Yani yeye alinisaidia sana kuhusu kazi, yani kunipush, yani kiasilimia nyingi sana naweza sema yeye ndo amenituma mpaka niwe T kabisa vizuri.
Ya maana tulikuzoea tukikuona na Nepa Nepa, lakini anytime mpaka sasa tunaona mambo yanazidi kwenda yanabadilika. Unaweza ukatuambiaje kuhusiana na mambo kama na hayo?
Unajua Nepa Nepa tulikuwa tunafanya kama collab hizo. Ukiangalia zilikuwa nyingi, zilikuwa ni makolabo.
Yeah.
Na ndo nilikuwa ninaanza, baadaye nipo kwenye timu binafsi.
Yeah. Na kipindi ulikuwa bado unaanza kazi na mpaka sasa mlifanya kazi ngapi na Nepa Nepa? Na kipindi ulikuwa unafanya kazi Nepa Nepa ulikuwa unampataje na ilikuwaje changamoto ambazo ulikutana nazo kwa kupata collab na yeye?
Kwa kuhusu kazi nimefanya naye kazi 4. Ndio nimefanya naye kazi. Na kuhusu kwanza collab ya kwanza ilinisumbua sana kwa sababu nilikuwa nikimfuata namwambia bro, unahitaji tupige hata kazi moja tu. Inakuwa shida. Bado niko busy, harakati zipo nyingi. Akaenda Kigoma nikamsubiri akarudi mpaka ikafikia hatua kwanza tukapiga asali ya nyoka. Baada ya asali ya nyoka kazi ikaenda vizuri. Kumbe dogo haina shida, sasa tufanye kazi.
Kwa
Ndio tukaingia sasa kwenye kazi vizuri.
na ambapo pale ambapo ulikuwa ukimfikia anakwambia bado niko busy, ulikuwa unichukuliaje situation kama na hiyo? Ulikuwa unaona anakukomoa au alikuwa anakuelimisha kidogo?
Sikuona ananikomoa kwa sababu ni brand kuu. Kwa hiyo nilivumilia tu kwa sababu naona yupo busy, ni lazima tu ninyenyekee kwa sababu nifanikishe malengo yangu.
Eti.
Yeah.
Hivyo ukikwambia ututajie comedian watano ambao unaamini wanakuzidi, unaweza kutupa list yao?
Hawapo.
Kwa sasa hivi unawapiga wote chini.
Kikazi wewe ndo unasema na wapiga.
Nimekuuliza, sijasema. Maana nimeuliza ni kama swali. Umeniambia hawapo. Na kama hawapo manake wewe ni brand kubwa kuzidi wote.
Kwenye husu masuala ya comedian hiyo naweza sema inawezekana, lakini bado haijakuwepo kivile kwa sababu kazi bado ningali na inawaka moto. Kwa hiyo tukitulia tu shahidi Mwenyezi Mungu atupe uhai, kazi zitakuwa zaidi na ipo siku utasema na wapiga wote chini.
Ipo siku tutasema unawapiga wote chini. Lakini kwa leo tuachie hapo kwa sababu tuseme bado.
Bado kivile zaidi.
Na unaona unafeli wapi mpaka useme bado?
Kwa sababu bado kuna watu ambao wapo zaidi na bado wanafanya kazi ya viwango vikuu mpaka mwenyewe unatamani. Kama Kicheche, Kamvivu, unaangalia ukiangalia kazi yani mpaka mtu unatamani. Yaani wanapiga kazi kwa wingi afu yaani unajikuta management zao zipo vizuri sana, ndio maana unatuma mpaka msanii unaenda mbele. Support ipo imara. Mpaka mwingine unatamani kuwa style kama hiyo.
Kwa vile kama Kicheche tuseme unaona kazi yake iko sawa, ina fighting, unaikubalika kabisa, yani ukisema anafanya vitu ambavyo viko amazing sana.
Wanafanya kazi vizuri sana hao watu.
Na ni kipi ambacho unajifunza ukiangalia kazi za Kicheche na kazi zako, ni kipi ambacho unaona ni cha utofauti kwako ambacho Kicheche hajakifanya?
Kitu ambacho kina uwezo kujifunza kufikiria ni kuhusu unaona mazingira yao kwanza na yetu hapo tofauti na ila na sisi tuna uwezo kufanya kazi kwa style kama ile mabosi tu akiwa imara tu kwa kusupport msanii unafanya kazi kwa moyo. Sio kama hivi tunafanya kazi unakuta kwa mwezi msanii una kazi unakuta kama tunapiga tukisema kwa sasa tuko napiga ni maseason. Unafanya kazi episode 1 mpaka 10. Kwa hiyo itakuwa ishia ndo unaingia tena kazini. So unaona kama ulichukua muda mrefu sana ufanye kazi.
Kwa sababu ni hivyo ndo maana unaona kama vile haiko sawa. We.
Yaani unajikuta kazi kiupande mwingine haiendi vizuri vile, ila tunapiga tu kazi kali kabisa.
Kwa kazi yenyewe ndio inavyokuwa inasema inakuwa kama mambo kama na hayo. Kwa kiupande wa management ndio unasema haijakaa sawa.
Management sio tu kiupande wetu tu. Yaani management nyingi tukiangalia kihususa sana masuala ya sanaa huwa inatubana sana, inaboa kiasi mkubwa sana.
Kwa hivi tungetaka kwanza utuoneshe moja ya vitu ambavyo unafanya kama vile comedian, watu waangalie, wacheke, watabasamu, waseme Mwamba kafanya kitu amazing sana ase.
Ndio kitu ambacho nataka kwanza nikufanyizie amazing. Asipoa. Unajua watu wengine wanaanza fasa kukula ndo naanza ona vile vigaksio venye vinapitaka pitaka vile vipantalo vinakuwa sasa mantenoir vu vu, lakini mimi naanza fa nikita tu kula na ikala ikenge soup vile vinapitaka pitaka vile vina. Lakini mimi nisha kuwa soup ndakuwa tu nafanya nikiwaona bao bale banakuya na mimi nafika na kamata. Nakula mayani ya ndizi. Ya. Nilikula mayani ya ndizi kuliko nikula ndizi watu hata wakuniona. Hakuna hata mwenye aliniona. Hata nakula mayani ya ndizi. Niko buchungu.
Na ndugu watazamaji, kwa kitu kama hicho ambacho kimefanyika hapo, na imani ni moja comedian ambazo zinafanyika hapa na Mwamba ndo anazifanya. So kwa wale ambao mnatakiwa kumfollow kwenye akaunti yake ya YouTube, Instagram, Facebook, na unapatikana kwa majina gani?
Master T Yepek.
Na akaunti hiyo tayari ipo YouTube au vipi?
Kwenye YouTube bado tunafanya kazi kwa ujumla kwa sababu hakuna msanii ambaye kwenye kazi tushakuwa eti kila mtu ana akaunti yake. Ila itafikia step na sisi tutakuwa kila mtu na akaunti yake kwa sababu kazi tunazifanya kazi nyingi tofauti tofauti kwenye channel tofauti. Ukiangalia kwenye Moz Public TV kuna kazi, Biamsi Film kuna kazi. Zote tu utafurahi ndugu yangu, ukitazama utacheka. Utacheka mpaka sidhani, yani kama ulikuwa mgonjwa akimpeleka tu acheki movie lazima atakuona kwa vituko.
Eti huko bintu vya bien, bintu vya pro amazing sana, mpaka bien ukisema hivi viko vinakuwa vya moto.
Bia bien sana. Biko bien sana. Sana tu. Yani hapo vile vitu mpaka utasikia wewe mwenyewe uko unaangalia watoto wetu, watoto wanakomaa biko wanafanya vile vitu sasa kisa bien na comprendre ile lugha kule kwetu.
Sasa kisi patro wako anakuwa anafanza vile unaonaka patro wako anasirika.
Ndo kazi hiyo na ndo inatuma tuendelee.
Kwa bosi wako yeye hanaga shida kwa kazi ambayo unaifanya, unafanya kazi kwenye kundi fulani, kwenye kundi fulani, kwenye kundi fulani, labda ile hainaga changamoto sana kwako.
Sio kwenye kundi kwa sababu zote tunazifanya kama kundi. Yaani tupo kwenye udhamini wa Moz Public TV, ila tunafanya kazi tena chini ya Next Dream, tunafanya tena kazi chini ya Biamsi Film.
Ya ndo nitaka kuchukua kama hapo kutufafanulia mikataba sehemu yote inaruhusu kufanya kazi sehemu zote.
Kuhusu masuala ya mikataba hapo kuruhusu hapo itakuwa tunaingia sasa ndani mwetu huko. Kwa hiyo tufunge tu mlango hapo.
Tufunge mlango na tufungue kwa sababu watu wanaweza kafia ndani kukosana chakula nini na mengine.
Tufunge tu ila muda tutawaambia ukweli.
Kwa nini utufiche na wakati ndio muda ambao mashabiki wa Ngendo TV wanatamani kujua mengi kupitia kwako?
Taratibu taratibu mtaelewa, kwa sababu tukisema kuhusu masuala ya siri ya mkataba inakuwa ni siri ambayo una mkataba wako. Kuna mkataba ambayo ruhusu msanii kufanya kazi kinyume na kundi, unaona? Ni hapo hapo unakuta kuna zingine mkataba ikubani. Kama ni kazi unafanya huko free.
Eti
Na ndio mikataba ambazo nipo hivyo.
kwa hiyo una mikataba na kundi tatu, lakini na zote zinaruhusu ufanye kazi kama unavyotaka.
Ndio.
Kwa upo free.
Nipo free.
Kwa hata mimi leo nikisema nakuhitaji uje kuwa presenter kwenye Ngendo TV unakuja tu.
Siji.
Kwa nini uje?
Siji.
Umekuwa kicheche ndugu yangu.
Siji, sitakuya.
Kwa nini hutakuyaka njoo?
Kwa sababu unaona mimi mwenyewe kwanza kazi zipo nyingi, afu of course na bano sana na kazi. Kwa hiyo ukisema tena masuala ya presenter siwezi tu kwa kifupi kufanya tena vile.
Okay, kwa watu wakitaka kufuatilia wewe kama wewe na wanataka kupata kazi zako siku baada ya siku, labda mtu anataka kujua siku ambazo wewe unapostigi vipindi vyako mtandaoni unaonekana, tungependa uambie watu wajue zile siku ambazo wewe ni za msingi kwako kuposti vipindi ili waanze kukufuatilia.
Kwenye Moz Public TV kila Jumamosi ni lazima utapata episodi moja ya kituko. Kila Jumamosi ni lazima upate. Kwenye Next Dream kila Jumatatu ni lazima utapata tu kituko.
Okay, basi tungetaka tupe neno moja kwa mashabiki zetu na mashabiki zako ambao wanakufuatilia anytime, ambao hawalali kwa sababu yako.
Nawapenda sana na muendelee kusapoti kazi upande wote. Usikose kusubscribe na kulike na kucomment.
Okay, asante.
Asante.
Okay, ndugu watazamaji, na imani tulikuwa pamoja na mpaka sasa tumefikia hitimisho ya kipindi chetu. So kwa wale ambao wanatufuatilia anytime every day, na ningeomba msikose kusubscribe, kulike, comment na kushare ili muwe kuanza kupata video zetu ambazo zinajiri anytime every day. So nyuma kamera yupo director Kadedi Creative.